Kashida.
Shida gani?
Kuna kashida mahali. Ai.
What problem?
Acha nikaribia, unajua maneno tupatupangu hivi ziko na masikio. Bedha anko nikuulize. Nakwanga na dalili ya mbuzi ama umbuzi?
Dalili ya mbuzi ama umbuzi? Hai. Mimi sionangi ukiwa na dalili ya mbuzi. The only thing, the only relationship between you na mbuzi ni unaona siku ile utaolewa? Mimi nitaletewa mbuzi.
Yaani mimi nitaenda kwa kina mbuzi nazo mbuzi zilete huku.
Exactly. Lakini kufanana na mbuzi hapo sioni.
Aki acha nikuambia anko. Hey. Nimesikia iki mtu watu wenye tu wanaonanga nilikuwa na dalili ya umbuzi. Ati nikipita pita hivi ati nasikia mtu akiitana ks, ks, ks. Kwani niko na dalili ya umbuzi?
Ni wapi huko?
Nasikia nimekasirika sana, si nina huku kwa njia. Ati ks, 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 hadi asikii kitu.
Cheki ni aje? Mi naitwa Jemo na kuna vile huku umenibamba manze nakudai. Nakupenda sana by the way.
Oh, ati naitwaje?
Naitwa Jemo.
Oh. Saa hiyo wakati yote ulikuwa unangoja nini? Si ungeniambia tu.
Si unajua hizi mauoga tu. Lakini sasa hii nimekuapproach, hiyo ndio ya maana.
Maoga nini kama Umeniapproach.
Eh.
Ni hug tu. Hiyo ni ya kuniita ks, ks, kama mbuzi. Kijana uko shule, mimi niko shule, usinione mjinga. Hadi huwezi sikia kitu. Kijana soma upate vitu zako. Mwanake, mwanake, mwanake. Kila kitu ni kupoa poa, alafu hapo kwanza tunapelekana wapi na wewe? You need to up your game. Shame on you. Mimi anko, ni kuamua nimeamua. Mimi mtu kuona umbuzi ndani yangu atakipata.
Hey, keep it up, Anita. Ai.